Naam, ukitaja matukio yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii wiki hii, basi kura za maoni ndani ya vyama vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ndiyo habari ya mjini kwa sasa. Basi siku ya Jumatatu, Chama cha Mapinduzi CCM kimeendesha zoezi lake la awali la kupata wagombea watakaosimama katika majimbo mbalimbali kwenye nafasi za ubunge. Mchakato huo wa awali umeshuhudia majina maarufu mengi yakiangukia pua kinyume na matarajio ya wananchi, wapenzi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya kisiasa. Tuanze na jiji la Dar es Salaam, jiji maarufu zaidi Tanzania. Moja kwa moja tutatua katika jimbo la Kigamboni. Kigamboni ilikuwa na wagombea kadha wa kadha kama vile aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, Dr. Faustin Ndugulile na mchekeshaji maarufu katika tasnia ya sanaa ya maigizo Tanzania, namzungumzia Mpoki. Na jimbo limeshuhudia Bwana Paul Makonda akiangukia pua baada ya kupigwa knockout na aliyekuwa naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile, na matokeo ni kama yafuatavyo. Dr. Faustin Ndugulile amejishindia kura 190 wakati Paul Makonda akijichukulia kura 122. Mpoki yeye amejichukulia kura 30 tu. Twende jimbo lingine, jimbo la Kinondoni ambapo Bwana Abbas Tarimba, mkurugenzi mkuu wa SportPesa Tanzania, ameibuka mshindi baada ya kumbwaga kada wa zamani wa CRF Maulid Mtulia kwa kura 170 dhidi ya kura 11 za Maulid Mtulia. Karibu CCM kaka Maulid Mtulia. Twende jimbo la Ubungo kwenye flyover hapo Ubungo ni kwamba Profesa Kitila Mkumbo ameibuka mshindi kwa kura 172 akifatiwa na Mwatum Mgonja ambaye yeye amepata kura 73.